Ujue nini mdogo wangu?
Ni nini?
Ujue katika wadogo zangu wote mi nakupenda sana wewe. Yaani katika wadogo zangu ambao sipendi wapate shida ni wewe.
Okay.
Nilikuwa nakuomba kitu kimoja mdogo wangu. Naomba ujifunze kulala peke yako. Sawa mama? Kwa sababu kuna leo na kesho mimi naweza nikasafiri. Unaona? Mama na yeye hayupo, amesafiri. Unafikiri utafanyaje?
Tunasafiri wote.
Sasa saa ingine unakuta mimi nasafiri kwenye mambo yangu ya kikazi, nitasafiri na wewe nitaenda wapi?
Sasa kwani kwenye mambo ya kikazi unapolala si ndo unaponiacha?
Hapana. Ukiambiwa mambo ya swala ya kazi, ndio maana hata nikisafiri kwenye masuala ya kazi, simbebi hata mtoto wangu. Naenda mimi kama mimi, ni kwa sababu naenda kufanya kazi. Umeelewa mdogo wangu? Na ninachokuomba tu, jitahidi sana kulala peke yako. Sawa mama?
Yaani unajua shida nini dada? Basi tufanye hivi. Jengeni nyumba nyingine. Mimi mnijengee kachumba kadogo dogo ambako yani nikishtuka usiku yani nisione kama vile yani lichumba likubwa kama nipo polini hivi. A a. Sasa tena mavyumba yenu makubwa. Alafu nikiamka sasa naanza kugonga gonga ukuta nigongie makabati. Ah.
Sasa hicho kichumba kidogo, si ndio utagongesha hicho kichwa kwenye ukuta mpaka basi? Si bora hata hicho chumba kikubwa?
Ah, lakini nitakuwa nikishtuka nikipapasa hivi nashika ukuta nashika ukuta.
Hapana, wewe unachotakiwa mdogo wangu ni kutoa ile fikra yako kwamba mimi ni muoga. Yaani wewe ni muoga, kutoa ile fikra kwamba mimi ni muoga, nikiota ndoto, ukiota ndoto za kutisha unashtuka. Yaani hiyo fikra unachotakiwa ni kuitoa, alafu uwe mkakamavu, usiwe muoga. Ukiwa muoga ndo inatokea kama hivyo.
Yaani tatizo ni kwamba sometimes nahisi si nakuwa sioti ila ni madudu tu yananitokea kweli ujue. Kwa sababu lakini kulala peke yangu bana dada ni ngumu bana.
Hapana, unaweza. Mimi nakuaminia mdogo wangu, unaweza kabisa kulala peke yako. Ni vile tu bado hujaamua. Hebu amua basi mdogo wangu, wewe unalala peke yako. Sawa mama?
Nitajitahidi lakini sawa, nitajitahidi.
Sema utalala, ukisema utajitahidi unakosea. Sema utalala, jiamini. We ni mtoto wa kike. Unaenda kukua sasa hivi. Eh? Sawa mdogo wangu eh?
Nitalifanyia kazi.
Sasa leo ndo uanze kulala peke yako.
Dada, leo mimi nafikiri labda mwezi ujao au mwaka ujao au leo.
Hapana, uanze kulala leo peke yako. Mi naamini unaweza.
Yaani dada, sikiliza. Leo tu nianze kulala peke yangu na umeniambia leo. Sasa sinabidi nianze kwanza kujifunza kichwani mpaka lije moyoni niache kuogopa. Umeniambia sasa hivi na inakaribia kuwa usiku nikalale peke yangu.
Hapana, unaweza. Sio kwamba nimekushtukiza, ni swala la kawaida. Kulala peke yako unaweza ukiamua.
Ona sasa basi tufanye hivi. Nilale peke yangu kitandani. Lakini shemeji alale chini.
Hapana.
Yaani isinaanza kujaribisha kwanza kulala peke yangu juu ya kitanda.
Hapana, unatakiwa ulale chumbani kwako wewe peke yako. Sawa mama? Sawa eh? Leo, yani leo nataka uanze kujifunza leo leo kulala peke yako.
Dada umenichoka sasa.
Sija kuchoka mdogo wangu.
Ah, mimi sasa na mimi ndo nakupa ushauri kwamba basi shemeji alale pale chini au mlangoni. Ili nikishtuka nikianza kupapasa hivi anishike mkono.
Mdogo wangu.
Kitandani ndo nianze kujifunza leo labda kulala kitandani peke yangu, kitanda kile bila kukumbatia mtu sawa. Lakini chumba kizima dada utakuwa umenichoka.
Sija kuchoka mdogo wangu, ila mi ninachokuomba lala peke yako, kwa sababu hata ukisema shemeji yako aje alale pale chini, unamuumiza shemeji yako, anakuwa amerudi kazini amechoka, alafu tena uje umlaze chini. Hapana mdogo wangu, hapo unanikosea. Wewe unachotakiwa Leo ulale peke yako, sawa?
Basi sawa, leo nitalala, nitajitahidi.
Ndio maana mimi nakupendaga mdogo wangu. Yaani hayo sasa ndo mambo. Sasa haya, niambie leo jioni unataka kula nini? Leo nataka niingie jikoni nikupikie leo.
Ah, lakini sasa nitalala, lakini nikishtuka usiku nitakuja.
Hapana. Ulale peke yako. Sawa. Haya, niambie unataka kula nini? Unataka kula nini?
Usiku tukaange miogo na maparachichi.
Ehe. Haya, sawa. Sawa.
Juisi si umetengeneza?
Juisi nishatengeneza. Shoga yako huyo amekuja.
Naona mnakula upepo. Shikamoo dada.
Marahaba, jambo.
Tu mambo.
Naendeleaje?
Poa vipi?
Mimi nipo poa dadangu.
Wazima huko?
Wazima kabisa.
Haya.
Karibu.
Mmepanda pandaje hapo?
Uwe panda, njoo, njoo nikuvute. Usinitegemee sana, tutaanguka wote. Karibu.
Asante, vipi?
Safi zotokako.
Ah, fresh tu.
Sasa mdogo wangu, ngoja mimi niwaache mpige umbea wewe na shoga yako, maana najua ashafika hapo.
Nyumbani wapi?
Amtaondoka leo.
Hatari.
Basi hata soda mgeni.
Sawa, ngoja nikawaletee.
Haya.
Nikajua hapa nikukosa shoga yangu. Maana nilikuwa na shuka zangu huko bondeni, kuna mtu anaenda kuonana naye.
Wewe ndio una miadi mingi. Wewe toka juzi nimekwambia njoo.
Mjini hapa. Wanataka nishangae shangae alafu nilale njaa.
Umezidi kuchangamka shoga yangu.
Ehe, niambie kuhusu mpango wako kwanza shoga yangu.
Habari ni mbaya rafiki yangu.
Nikusogelee.
Juzi ile nilifanikiwa. Nikampanga dada pale, nikampiga viswahili akaelewa. Mimi usiku nitaweseka kama mnavyojua. Nikachukulia tatizo langu ndo fimbo. Shemeji bwana nikampata. Tukaenda kulala chumbani. Aya, mlalavyo mimi. Koloma. Nakuja kushtuka kusha kucha, hapo shemeji kakaa yuko busy na laptop yake. Dada kasimama hapo. Shughuli imeisha.
Makubwa.
Unajua ilikuwa kama kishetani kimenipitia, nikalalaje siku ya tukio kubwa kama vile.
We nawe. Kwa hiyo sasa unafanyaje sasa hapo? Maana mwisho wa picha dadako naye atakuja kushtuka.
Sio atakuja kushtuka hivi sasa hivi hapa katoka kuniambia kwamba leo nianze kulala peke yangu bila yeye wala mume wake.
Ila dada yako naye mbona mtu mzima afu hata ajiongezi. Hivi anawezaje kukuruhusu wewe ulale na mwanaume wake? Anakuchukulia bado mtoto eh?
Binafsi nimemiss hizi moment. Mimi na kuwa private.
Okay.
Na kama unavyojua mimi na wewe ni mke na mume, tena tumefunga ndoa kisheria. Samahani kama nitakuwa nakosea. Kwa sababu anasema shakumu si matusi. Na usinukuu vibaya. Ukasi labda mimi na niko tofauti na wewe na mtazamo wako, lakini hapana. Na sio kwamba uchukue kwamba mimi labda nachukia familia yako. Hapana. Ila tu najaribu kuangalia mwenendo na mustakabali mpana wa ndoa yetu. Wewe mwenyewe unafahamu wapi tumetoka, wapi tulipo na wapi tunakwenda. Kuhusu upendo wangu kwako sina hofu wala sina shaka. Na vile naamini wewe mwenyewe kwa wenyewe upendo wangu kwako sioni kama na wasiwasi. Natamani kujua kitu kimoja.
Yaani unajua shida nini? Dada yangu hajawahi kuamini kuwa mimi nakuwa. Yaani anajua na umri huu mimi mwanaume kwanza simjui.
Ha? Hey.
Na nakwambia hivyo. Mwanaume shogangu mimi simjui.
Okay.
Sijui kutongozwa. Yaani pamoja na kwamba nina simu na mambo nayaona, lakini yeye bado ananichukulia mimi mtoto mdogo wa kusoma.
Eh. Kitakuja kumlamba, mwache tu akuone wewe bado mtoto. Wewe ni mtu mzima.
Yaani sio kitakuja kumlamba. Kingemlamba juzi, sema tu ndo nikalala kama nilipewa udongo wa makaburini.
Sasa unadhani utafanikishaje tena hapo? Na kashastuka.
Kushtuka bado. Hapa itabidi nipange majeshi upya. Nianze na moja.
Okay.
Hapa sasa nitaigiza. Sasa leo sikasema nilala peke yangu. Tafuta mpango. Mimi sishindwi.
Dadangu mimi namjua akili zake ziko yani box kichwani.
Jitafutie ugonjwa.
Niki mara mbili.
Jitafutie ugonjwa, tena ugonjwa ulegee kabisa. Ndio utafanikisha.
Dada napandisha, tapandisha nakwambia.
La sivyo.
Nitapandisha mimi mapema.
Ila namuonea huruma dada yako, anayefaa na kuamini wewe. Angekujua kwamba wewe ndio shangingi namba 2.
Asa mimi nilimwagiza wewe na bwana anaivutia.
Wewe nawe tamaa tu, anavutia nini yule naye? Mtu kanyooka kama fimbo, anavutia nini yule sasa?
We. Ya. Yaani mimi pale niko hoi. Yaani dada hajampenda mimi. Ana vitu vyangu kwanza ukimwangalia. Mimi sipendi mwanaume mwenye nyama. Hilo unanijua. Yaani mimi sipendi mwanaume mwenye nyama. Alafu jinsi ninavyomwangalia sasa ana ushawahi kumsikiliza vizuri akiwa anaongea? Yaani sauti yake akiongea hivyo unajua ni yaani mimi sijui inaniingia vipi sauti yake.
Wewe naye upunguze umalaya. Alafu ukikaa ujue kabisa yule shemeji yako, hata kama ndo unafanya uchizi mwenzangu, huwa basi unauangalia uchizi.
Mwana sikiliza kwa sababu wewe hujakaa naye. Yaani shemeji ukikaa naye hivi ukimwangalia kwanza macho yake kama anakuita hivi. Wewe unaniambiaje nimwache hivi hivi?
Fanya vitu lakini kwa akili. Kama kweli una upili wako na ushemeji wako, fanya kuwa na akili zako timamu. Siku likija la kutokea wewe, dada yako hatakuamini na atakufukuza. Na kesi itakuwa nzito.
Yaani mimi shida yangu ni kumpata shemeji tu. Sasa hapo naenda wapi tena? Mbona kubeba mikoba?
Mimi kuna mtu namuwahi mwenzio. Hapa sina hata shilingi 10 ya kula. Na mpaka nimuone huyo mtu ndio nipate hela ya kula. Si unajua maisha yenyewe ya mjini haya.
Lakini wewe naye kuzidi bana. Wewe muda wa kukaa na mimi kuongea natamani tuweke kipati hivi tusherekee ujue. Nimemisi.
Mimi sina hela sasa hivi. Alafu kingine, mwenzangu mimi nachangamka na watu baki. Wewe unachangamka na shemeji yako haya.
Sasa mimi shida hela dadangu yupo naanza kuhangaika nini na mahela.
Haya bwana, baadaye nikipita hivi nitakucheki tena.
Unipitie basi.
Haya poa.
Haya.
Natamani kujua kwamba mdogo wako anaondoka lini.
Umezunguka wewe, mwisho umefikia papa. Kwani mume wangu, mdogo wangu wewe anakubana nini? Eh?
Yaani mke wangu, ndio maana nimekwambia mwanzo, usininukuu vibaya, usinukuu tofauti. Nataka majibu ambayo tu hayana upande wa kupendelea upande mmoja. Ngenijibu tuondoka labda siku fulani, siku kama muda gani, ili tuwe na mwigo mpana kuzungumzia hilo swala. Sawa mamangu?
Yaani mume wangu bwana wewe. Yaani kweli, yaani unaanza kuniulizia mbona mimi si ndugu zako akija hapa, mbona sijai kukuuliza mdogo wako anaondoka lini? Anafanya nini? Kumbe unamchukia mdogo wangu hivyo eh?
Yeah. Mke wangu, sipo kwenye lengo baya. Leo ni siku ya pili. Sawa? Na leo usiku wa leo ukiingia ni siku ya tatu. Mimi sipo na wewe. Usiku wa kwanza amelala na wewe. Usiku wa leo amelala na mimi. Wewe hujui mazingira yapi ambayo mimi nimelala naye.
Kwani mume wangu, mdogo wangu anakubana nini? Eh?
Mke wangu, ndio maana nikwambia mwanzo, usinifikirie vibaya. Lakini unakoelekea ni wazi kabisa wewe unanifikiria vitu ambavyo mimi hata sipo kwenye mawazo nayo.
Hapana mume wangu. Yaani jinsi ulivyozungumza ni kama ulikuwa unazunguka zunguka au unajingatangata maneno. Yaani ni kama mdogo wangu, yaani kuna kitu anakuzuia. Yaani hebu kwani haya yote unazungumza hivi? Unataka kusema nini? Eh?
Mke wangu, ni mtu wa kiume, ni mtu wa kike.
Basi sawa mume wangu. Mimi nitafanya juu chini. Tutakuwa sawa. Ila mdogo wangu mimi sijui anaondoka lini.
Mke wangu, kwani usijue? Na wewe ndo dada yake.
Sijui anaondoka lini kwa sababu kule nyumbani hamna mtu. Nyumbani kule mpaka arudi mama ndo na yeye anaondoka. Sasa mimi sijajua mama anarudi lini.
Na mama hajaniambia anarudi lini. Kwa hiyo bado ataendelea kuwepo.
Okay. Anyway, nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia.
Lakini naombi moja kwako.